Serikali. Pia jumla ya maswali 7 ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu yaliulizwa na yalijibiwa. Niwapongeze sana waheshimiwa wabunge kwa kuweza kujikita katika masuala mahususi yanayohusu wananchi na maendeleo ya nchi yetu kupitia maswali mlioyauliza. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu bunge lako tukufu lilipokea na kujadili taarifa moja ambayo ni taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni katika mkutano wa 10 na 11 wa Bunge pamoja na utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu sheria ndogo mbalimbali katika kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, kamati ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo ilifanyia kazi taarifa kuhusu changamoto ya utekelezaji wa mkataba wa mauziano ya matrekta ya kampuni ya Ursus kati ya Shirika la Taifa la Maendeleo NDC na wakulima. Kutokana na taarifa hiyo, kupitia bunge lako tukufu ulitoa maelekezo kwa serikali kufanyia kazi taarifa husika. Nilihakikishie bunge lako tukufu kuwa serikali itafanyia kazi maelekezo yote kikamilifu. Mheshimiwa Spika, pia katika mkutano huu bunge lako tukufu limepokea miswada mitatu ya sheria kama ifuatavyo. Kwanza, mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2023, The Written Laws Miscellaneous Amendment number 2 Bill 2023. Mswada ulisomwa kwa hatua zake zote. Mswada wa pili ni mswada wa sheria ya ununuzi wa umma wa mwaka 2023. Mswada ulisomwa katika hatua zake zote. Mswada wa tatu ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2023, The Written Laws Miscellaneous Amendment number 3 Bill 2023. Mswada huu uliwasilishwa kwa hati ya dharura. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 61 namba 107 hadi 112 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, na kwa kuzingatia wajibu wa Bunge, bunge lako tukufu lilipokea, kujadili na kupitisha maazimio mawili kama ifuatavyo. Azimio la kwanza ni azimio la Bunge kuhusu mapendekezo ya kuridhia katiba ya Tume ya Usafiri wa Anga ya Afrika ya mwaka 2009, The Constitution of the African Civil Aviation Commission 2009. Ya pili ni azimio la Bunge kuhusu mapendekezo ya kuridhia itifaki ya biashara ya huduma ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya mwaka 2012, SADC Protocol on Trade in Services 2012. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kupokea, kujadili na hatimaye kuyapitisha maazimio hayo. Weledi huu wa waheshimiwa wabunge unadhihirisha namna bunge lako tukufu lilivyosheheni wabobezi wa masuala mbalimbali yanayokusudia kupeleka mbele maendeleo ya nchi yetu na watu wetu. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa ya sekta ya kilimo, hasa mwelekeo wa mvua za vuli na msimu wa kilimo mwaka huu wa 23/24. Mheshimiwa Spika, sote tunakumbuka kuwa tarehe 24 mwezi wa 8 2023, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ilitoa utabiri kuhusu mwelekeo wa mvua za vuli kwa mwaka huu 2023. Utabiri huo unaonyesha uwezekano wa kunyesha mvua kubwa kuanzia Oktoba 2023, ambapo mvua hizo zitanyesha kwa kiwango cha wastani wa juu na wastani wa kati katika baadhi ya maeneo. Maeneo yanayotarajia kuwa na mvua hizo ni pamoja na mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara, Simiyu na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kigoma. Mikoa mingine ni Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga, Dar es Salaam, Pwani na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Spika, kiwango hicho cha mvua kitawezesha uzalishaji wa kuridhisha wa mazao ya chakula. Hata hivyo, kuna uwezekano wa mvua hizo kuleta athari katika baadhi ya maeneo kama vile mafuriko yanayoweza kusababisha kutokea na mmomonyoko wa udongo pamoja na uharibifu wa miundombinu ya uzalishaji wa mazao. Ili kuhakikisha mvua hizo zinatumika vizuri na zinaleta tija katika uzalishaji, wakulima wanashauriwa kuzingatia yafuatayo: Moja, kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo kwa wakati ili kuongeza uzalishaji. Mbili, kufuatilia kwa ukaribu zaidi taarifa za mara kwa mara kutoka mamlaka ya hali ya hewa ya hapa nchini. Na tatu, kuwasiliana kwa ukaribu na kufuata ushauri wa maafisa ugani walioko katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, nizungumzie upatikanaji wa pembejeo.
Serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa pembejeo hapa nchini ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo. Sote tunafahamu kuwa tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo hutegemea sana teknolojia ya kilimo, utaalamu na upatikanaji wa pembejeo bora ikiwemo mbolea. Mheshimiwa Spika, katika msimu huu wa kilimo 2022/23 matumizi ya mbolea yaliongezeka kutoka tani 363,599 hadi tani 538,000, sawa na ongezeko la asilimia 48. Ongezeko hili limetokana na upatikanaji wa mbolea ya ruzuku ambayo serikali imekuwa ikitoa kuanzia msimu wa kilimo 2022/23 kipekee 2023. Kipekee nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa upatikanaji wa mbolea nchini unaimarika. Mheshimiwa Spika, ongezeko la matumizi ya mbolea limeenda sambamba na ongezeko la uzalishaji hususani mazao ya chakula, ambapo upatikanaji wa chakula sasa umeongezeka hapa nchini. Mheshimiwa Spika, matarajio ya mahitaji ya mbolea kwa msimu wa kilimo 2023/24 ni tani 849,219. Hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 8 2023, upatikanaji wa mbolea umefikia tani 480,622, sawa na asilimia 56.6 ya wastani wa mahitaji ya mwaka. Na katika msimu huu wa kilimo, serikali itaendelea kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima ili kuwapunguzia makali ya bei ya pembejeo hii muhimu katika uzalishaji. Hivyo nielekeze sasa Wizara ya Kilimo kusimamia kikamilifu ugawaji wa mbolea yenyewe kwa wakulima, ikiwemo kuongeza vituo vya mauzo ya mbolea na kuboresha mfumo wa upatikanaji wa mbolea hiyo kwa wakulima, pamoja na kuvisogeza vituo hivyo karibu na wananchi kwenye maeneo yao ya vijiji. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie hali ya masoko ya mazao yaliyovunwa msimu wa 2022/23. Katika kuhakikisha kuwa mazao yaliyovunwa katika msimu huu wa 2022/23 yanapata soko la uhakika, bei nzuri na nchi kuwa na uhakika wa usalama wa chakula, serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA imepanga kununua tani 305,000 za nafaka. Hadi kufikia tarehe 5 Septemba 2023, jumla tani 175,000 za nafaka sawa na asilimia 57 za lengo zimeshanunuliwa kupitia katika vituo 75 vilivyopo katika kanda 8 za NFRA. Nitumie nafasi hii kuielekeza Wizara ya Kilimo tena kupitia NFRA kuimarisha miundombinu ya uhifadhi ili kuepuka kupoteza mazao ya chakula yanayoendelea kununuliwa. Mheshimiwa Spika, katika msimu wa 2022/23 bei za mazao mengine ya biashara zimeendelea kuimarika, hususani mazao yanayotumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Mathalani, zao la kakao linalolimwa kwa wingi wilaya ya Kyela na Mvomero, bei imefikia shilingi 8,700 kwa kilo ukilinganisha na bei ya awali ya shilingi 2,500. Kwa upande wa mbaazi, bei imeongezeka kutoka shilingi 1,500 kwa kilo hadi shilingi 2,200 kwa kilo katika mikoa ya Ruvuma, Mtwara na Lindi, lakini pia mkoa wa Manyara. Bei ya ufuta imeongezeka vile vile na kufikia shilingi 4,000 kwa kilo ikilinganishwa na bei ya awali ya shilingi 1,000 mpaka 1,200 kwa kilo msimu uliopita. Nitoe wito kwa wakulima nchini waendelee kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mazao haya kwa sababu tumeanza kuona tija ya bei nzuri inayopatikana. Hivi karibuni kulionekana video kutoka wilaya ya Nanyumbu, wananchi wakicheza ngoma wakisherekea kupatikana kwa bei nzuri ya zao hilo. Mheshimiwa Spika, jana tarehe 7 mwezi wa 9 2023 hapa nchini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amehitimisha mkutano wa jukwaa la mifumo ya chakula duniani lililofanyika jijini Dar es Salaam, AGRFA, ambako limejadili na kuangalia mifumo ya kilimo na namna nchi itakavyoweza kunufaika, kumudu kujiongezea uwezo wa kuwa na chakula cha kutosha na ziada. Katika kupitia jukwaa hilo ilibainisha fursa zitokanazo na kilimo. Mjadala hiyo ilihusisha pia fursa zilizopo kwenye sekta za mifugo na uvuvi katika kutoa fursa za kiuchumi kwa ujumla. Jukwaa hili kwetu limeleta manufaa makubwa, Limekutanisha wataalamu mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kuweza kupeana uzoefu wa namna upatikanaji wa chakula cha kutosha katika kila nchi. Nasi Tanzania tumejikita kwenye eneo hili katika kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata chakula cha kutosha. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nizungumzie masuala ya usalama na afya kazini. Mheshimiwa Spika, sambamba na kuimarisha sekta ya kilimo, serikali imeendelea kutekeleza azma yake ya kujenga mazingira bora ya kazi na wafanyakazi. Vile vile imeendelea kuhakikisha wafanyakazi wanapata stahili zao, vitendea kazi, kufuatilia kwa karibu masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Hii ni kutokana na ukweli kwamba masuala ya afya na usalama kazini ni haki ya msingi ya mfanyakazi na yanapaswa kusimamiwa kikamilifu. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa nchi yetu imepiga hatua kubwa katika kusimamia masuala ya afya ya usalama mahali pa kazi kupitia taasisi yetu ya OSHA ambayo ina jukumu kubwa la kisheria. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23 OSHA imefanya ukaguzi katika maeneo ya kazi 20,067. Ukaguzi huo ni wa usalama wa umeme, mitambo ya kuzalisha mvuke, mitungi ya gesi na hewa, majengo na majenzi, ergonomia, zana za kunyanyulia vitu vizito na vipimo vya ubora wa mazingira ya kazi. Mheshimiwa Spika, sambamba na kaguzi hizo, taasisi yetu ya OSHA imewezesha maeneo ya kazi kusimika mifumo ya kupunguza ajali, magonjwa na vifo vinavyotokana na mazingira ya kazi. Pia imesajili maeneo ya kazi 11,036 na kuhamasisha wafanyakazi kupima afya zao kulingana na vihatarishi vilivyomo kwenye maeneo yao ya kazi. Lakini pia utoaji wa elimu kwa waajiri na wafanyakazi, kusimamia viwango vya kazi pamoja na masuala ya afya na usalama wa kazi mahali pa kazi. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba sheria ya usalama mahali pa kazi inatekelezwa ipasavyo. Mheshimiwa Spika, nayo furaha kulieleza bunge lako tukufu kuwa kutokana na mafanikio ya taasisi yetu ya OSHA, nchi mbalimbali zimekuwa zikija hapa Tanzania kujifunza kutoka kwetu. Baadhi ya nchi hizo ni pamoja na Zimbabwe, Botswana na Kenya. Aidha, hivi karibuni tumepokea maombi ya ugeni kutoka Eswatini na Afrika Kusini watakaokuja kujifunza hapa kwetu masuala mbalimbali ikiwemo na mfumo wa TEHAMA wa usimamizi wa taarifa za kaguzi nchini. Hapo magari 17 ni ya ofisi za mikoa za idara ya kazi na 13 ni kwa ajili ya taasisi ya OSHA. Magari hayo na vifaa vya kupimia afya na usalama mahali pa kazi vilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 4.3 na vilitolewa ili kuboresha utendaji kazi wa watumiaji au watumishi wa ofisi hizo. Mheshimiwa Spika, magari hayo 30 yalinunuliwa kwa fedha za ndani ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan alizozitoa katika maadhimisho ya sherehe za Mei Mosi 2023 zilizofanyika kitaifa mkoani Morogoro. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza ahadi yake ndani ya kipindi kifupi sana, na nisisitize watendaji wote kuongeza ufanisi katika utendaji wa kila siku pamoja na kuimarisha usimamizi wa sheria ya usalama wa afya mahali pa kazi. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada za serikali kuimarisha usalama wa afya mahali pa kazi, serikali inaendesha mfuko wa fidia wa wafanyakazi ambayo ni taasisi ya hifadhi ya jamii iliyoanzishwa chini ya kifungu cha 5 cha sheria ya fidia ya wafanyakazi sura namba 263 kwa lengo la kulipa fidia wafanyakazi wanaopata ulemavu au kufariki kutokana na magonjwa au ajali zitokanazo na kazi. Mheshimiwa Spika, kama yalivyo madhumuni ya kuanzishwa kwake, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umeendelea kutekeleza kwa ufanisi jukumu la kulipa fidia kwa wafanyakazi hasa waliopata ajali ama magonjwa yanayotokana na kazi. Aidha, mfuko unalipa fidia kwa wategemezi wao pale ambapo mfanyakazi anafariki kutokana na ajali mahali pa kazi. Mheshimiwa Spika, ulipaji wa fidia umeongezeka kutoka shilingi bilioni 13.19 zilizolipwa kwa mwaka katika kipindi kilichoishia Juni 2021 na kufikia shilingi bilioni 17.
93 kwa mwaka kupitia kipindi kilichoishia Juni 2023. Ongezeko hili linaufanya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kuwa umelipa jumla bilioni 62.04 kwa wanufaika 11,587 tangu ulipoanza kulipa fidia Julai 2016 hadi ilipofikia Juni 2023. Mheshimiwa Spika, pamoja na malipo haya, tathmini ya uhai wa uendelevu wa mfuko uliofanywa na Shirika la Kazi Duniani kwa kipindi cha kuishia tarehe 30 Juni 2022 imeonyesha kuwa mfuko ni endelevu na uko imara. Aidha, kwa mujibu wa hesabu ambazo zimewasilishwa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa fedha za serikali kwa ajili ya ukaguzi hadi tarehe 30 Juni 2023, thamani ya mfuko imeongezeka na kufikia shilingi bilioni 665.06. Hali ya uchumi, hasa udhibiti wa mfumo wa bei. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kudhibiti mfumuko wa bei ambapo hadi kufikia Julai 2023 mfumuko wa bei umeendelea kupungua kwa kiasi na kufikia asilimia 3.3 kutoka asilimia 4.5 ya Julai 2022. Kutokana na jitihada madhubuti za usimamizi wa fedha, ni matarajio yetu kwamba mfumuko wa bei utaendelea kupungua na kubaki ndani ya lengo, hasa likizingatiwa kuwa upatikanaji wa chakula nchini unazidi kuimarika, lakini bei nazo bado hazijatengamaa kikamilifu na Tanzania inaendelea kuwa na mfumuko wa bei wa chini ikilinganishwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maelezo haya yanatokana na ulinganisho uliotokana na nchi za jirani. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kwamba serikali inafikia azma ya kutekeleza utoaji wa huduma kwa wananchi na ujenzi wa miradi mbalimbali ya kimkakati, serikali imeendelea kuongeza maarifa na matumizi ya teknolojia na mifumo ya TEHAMA kwenye ukusanyaji wa mapato kupitia vyanzo vyake mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023 serikali ilikusanywa shilingi bilioni 26 shilingi milioni bilioni 26,241.8 sawa na asilimia 93.7 ya lengo ikilinganishwa na shilingi bilioni 24,396 ya mwaka 2021/22. Kati ya kiasi kilichokusanywa, mapato ya kodi yalikuwa shilingi bilioni 21,411.4 sawa na asilimia 95.6 ya lengo, na makusanyo yasiyo ya kodi yalikuwa shilingi bilioni 3,843.5 sawa na asilimia 83.5 ya lengo, na mapato kutoka vyanzo vya halmashauri yalikuwa bilioni 984.9 sawa na asilimia 97.3 ya lengo. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada zilizofanyika katika kuziba mianya ya upotevu wa mapato, bado kuna changamoto kadhaa ikiwemo ubadhirifu kutoka kwa watumishi wasio waaminifu, kutosomana kwa baadhi ya mifumo na kutokuwa na mifumo imara ya TEHAMA katika baadhi ya taasisi. Kutokana na changamoto hizo za kusimamia na kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani, serikali imeendelea kutekeleza hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini katika sekta za uzalishaji ili kuongeza ushiriki wa sekta binafsi. Mbili, kutambua na kusajili biashara zilizo rasmi, zisizo rasmi na zinazoendeshwa kidijitali ili kutanua wigo wa mapato. Tatu ni kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi ili kuongeza ulipaji kodi kwa hiari. Nne, kuimarisha na kuhimiza matumizi sahihi ya mifumo ya TEHAMA ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Tano, kudhibiti misamaha ya kodi ili isizidi 1% ya pato la taifa. Mheshimiwa Spika, serikali iliunda mfumo mpya wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri ujulikanao kama Tausi ili kupunguza urasimu uliokuwepo kwenye ukusanyaji wa mapato. Mfumo huu mpya ni wa kidijitali na utamrahisishia mfanyabiashara kufanya malipo ya halmashauri kwa njia ya mtandao kwa kutumia simu yake tu ya kiganjani au kompyuta. Mheshimiwa Spika, mfumo huu unalenga kumsaidia mteja kujihudumia yeye mwenyewe, hali ambayo haimlazimu tena kwenda ofisi za halmashauri kuomba au kulipa tozo, ushuru, leseni, faini na vibali mbalimbali anavyovihitaji. Badala yake anaweza kufanya mwenyewe kupitia dirisha la mteja au taxpayers portal. Mheshimiwa Spika, serikali imeweka mikakati kadhaa katika kudhibiti upotevu wa makusanyo ya ndani kwa kutumia mashine za kukusanyia ankara za mapato POS. Ili kufikia azma hiyo, serikali ilisimika mfumo ulioboreshwa na ukusanyaji wa mapato ya ndani katika halmashauri zote nchini ujulikanao kama Tausi.
Mheshimiwa Spika, niwakumbushe watumishi wa umma kuwa bado tunalo jukumu la kuendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato kama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alivyosisitiza juu ya usimamizi wa ukusanyaji mapato kwenye mamlaka ya serikali za mitaa wakati akifunga mafunzo ya wakuu wa mikoa na makatibu tawala hapa mkoani Kibaha, aliweka msisitizo bayana juu ya usimamizi wa makusanyo kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, katika hili nawaelekeza wataalamu wetu wa ndani na wa mifumo ya TEHAMA wabuni programu tumizi za kuweza kutambua risiti halali na zile ambazo sio halali ili kuweza kujihakikishia kuwa mapato yote yanayokusanywa yanaingia serikalini. Lakini vile vile waweke utaratibu wa kufanya kaguzi za kushtukiza kwenye mashine zetu za POS ili kubaini kama kuna ukiukwaji wowote unafanyika, sambamba na kuwa na utaratibu endelevu wa ufuatiliaji wa mfumo wa usalama maalum wa utunzaji wa taarifa backup. Mheshimiwa Spika, wakati naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba sasa nisisitize masuala muhimu yafuatayo. Moja, waajiri wachukue hatua za kuimarisha mifumo ya kuwalinda wafanyakazi wao dhidi ya vihatarishi vilivyopo katika maeneo yao ya kazi. Hatua hizo ni pamoja na kuwa na mmomonyoko au mwongozo wa usalama wa afya mahali pa kazi, kufanya tathmini ya vihatarishi mahali pa kazi, kuhakikisha wafanyakazi wao wanapimwa afya ili kubaini athari za vihatarishi kwa wafanyakazi na kuhakikisha maeneo yao yanafanyiwa kaguzi za usalama wa afya ili kuwalinda wafanyakazi na kulinda uwekezaji wao. Aidha, nitoe wito kwa watumishi wa OSHA wawe waadilifu, wanaopenda mazoezi ya ukaguzi wanapoendesha mazoezi ya ukaguzi wa mara kwa mara mahali pa kazi na kuchukua vipimo vya wafanyakazi. Mbili, wafanyakazi wahakikisha wanazingatia taratibu na miongozo ya kujilinda dhidi ya vihatarishi vinavyoweza kusababisha ajali au magonjwa wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao. Hii itasaidia sana kulinda afya na usalama wao pamoja na kumpunguzia mwajiri gharama za uendeshaji pale anapougua au kupata ajali mtumishi wake anapokuwa kazini. Tatu, mfuko wa fidia wafanyakazi uongeze wigo wa kutoa elimu kwa wafanyakazi ili watambue huduma zinazotolewa na mfuko huo. Lakini vile vile waajiri watumie ipasavyo mifumo ya TEHAMA kupata huduma, kujisajili na kuwasilisha kwa wakati michango katika mfuko huo. Nne, nipende kuwasisitiza wafanyabiashara na watoa huduma watoe risiti halali kupitia mashine za kielektroniki wakati wa mauziano na bidhaa au utoaji wa huduma za kwa wateja. Kwa upande wa wateja, niwakumbushe kuwa ni wajibu wao kudai risiti yenye thamani halisi ya fedha walizotoa. Tano, ni maafisa masuhuli waimarishe usimamizi wa matumizi ya fedha za umma na kutekeleza kikamilifu mpango wa bajeti ya mwaka 2023/24. Sita, watendaji wote serikalini imarisheni ukusanyaji wa mapato na kufanya matumizi kwa kuzingatia maeneo ya vipaumbele vilivyoainishwa katika bajeti sambamba na kubuni vyanzo vipya vya mapato. Saba, watumishi wa umma watenge muda wa kwenda kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika maeneo yao. Wafuateni, wasikilizeni na kutatua kero zao ili wasipoteze muda mwingi kufuatilia, lakini pia wasilazimike kwenda ngazi za juu au kusubiri ziara za viongozi wa kitaifa kwa masuala ambayo yangeweza kufanywa na watumishi kwenye ngazi husika. Nane, hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi ya watumishi wote wanaosababisha upotevu wa mapato ya serikali, na niwaelekeze wakuu wa mikoa kwa mikoa yote kufanya kubaini, wachukuliwe hatua mara moja na kutoa taarifa kwa mamlaka zao za juu. Michezo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa michezo, nchi yetu imeendelea kupata mafanikio makubwa sana. Sote tumeshuhudia vilabu vyetu viking'ara katika mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hivi karibuni tumeshuhudia timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 18 ikichukua ubingwa wa mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika Mashariki CECAFA baada ya kuishinda timu ya Uganda kwa bao 1-0 katika mchezo uliofanyika kwenye viwanja vya Azam jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, niwapongeze pia JKT Queens ambayo imefanikiwa kuchukua ubingwa wa CECAFA na hivyo kupata fursa kuwakilisha ukanda wa Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya vilabu vya Afrika.
Ushindi wa timu hizi za mpira wa miguu za wanawake ni wa kujivunia sana. Nyote mtakubaliana nami kuwa timu za wanawake kwa sasa zimehamasika na zinaendelea kufanya vizuri na kushinda kwa kasi ya juu. Nawatakia kila laheri JKT Queens katika mashindano yanayofuata, na nitoe wito kwa wapenzi wa michezo na Watanzania wote kwa ujumla tuendelee kuunga mkono ili wazidi kupeperusha bendera ya nchi yetu. Ni wasihi waendelee kujifua, kwani ushindi ni lazima. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuipongeza sana timu ya taifa ya soka ya ufukweni ambayo katika mashindano ya Africa, African Games, imeshika nafasi ya tatu na kupata medani ya shaba. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mchezo wa ngumi almaarufu masumbwi, nawapongeza sana wana masumbwi walioshiriki katika mashindano mbalimbali. Kipekee nimpongeze Grace Mwakamele aliyetunukiwa medali ya fedha katika mashindano ya ngumi yaliyofanyika Yaounde nchini ya Cameroon. Huyu ni mwanamke wa kwanza Mtanzania kushinda medali ya kimataifa. Pia nampongeza bondia Yusuf Changarawe aliyetunukiwa medali ya shaba katika mashindano hayo yaliyofanyika tarehe 25 Julai hadi tarehe 6 Agosti. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitoishukuru serikali ya India kupitia ubalozi wake hapa nchini pamoja na taasisi ya Kalamandalam kwa kuwaunga mkono wachezaji wetu wa Tanzania, kwani kwa miaka miwili mfululizo wamekuwa wakiwaandaa katika hafla maalum ya kuwapongeza na kuwapa zawadi washindi wetu. Ona sasa nchi ya India inawapa zawadi washindi wetu. Tuwapigie makofi hawa ndugu zetu. Mheshimiwa Spika, kufuatia mashindano ya Africa Open katika mchezo wa golf yaliyofanyika nchini Ghana, mchezaji mwanadada shupavu Madina Idi ameibuka bingwa wa mashindano hayo. Nitumie fursa hii kumpa pongezi sana Madina Idi kwa ushindi huo mkubwa, lakini vile vile niwapongeze wanawake wote wanaothubutu kushiriki katika mashindano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Jitihada zenu tunaziona na kwa hakika mmeendelea kuliheshimisha taifa hili. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, katika michuano ya klabu bingwa ya shirikisho barani Afrika, napenda nizipongeze timu zetu za Yanga, Simba na Singida Fountain Gate kwa kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya pili ya mashindano hayo. Hakika mmeanza vyema. Nitumie nafasi hii kuwatakia kila laheri katika mashindano yajayo yanayoendelea na yajayo, mpate ushindi mnono na kuweza kuingia katika hatua ya makundi ili kutupa raha wa Tanzania. Kipekee nipongeze timu ya Simba Sports Club ambayo imekuwa miongoni mwa vilabu Mheshimiwa Spika, naomba nirudie eneo hili sababu kulikuwa na makofi mengi hayajasikika vizuri. Kipekee naomba niipongeze timu ya Simba Sports Club ambayo imekuwa miongoni mwa vilabu 8 bora barani Afrika ambavyo vitashiriki michuano ya African Football League. Michuano hiyo inatarajia kuzinduliwa mwezi Oktoba 2023 jijini Dar es Salaam. Ni wasihi wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kwenye ufunguzi wa michuano hiyo ambayo itafanyika hapa nchini, kwani kwa kufanya hivyo inaitangaza Tanzania kimataifa. Hongera sana Simba Sports Club. Mheshimiwa Spika, timu yetu ya taifa au Taifa Star jana ilishiriki katika mechi ya michuano ya kufuzu kuwania kombe la mataifa ya Afrika, Africa Cup of Nations 2024 yatakayofanyika nchini Ivory Coast. Katika michuano hiyo Tanzania ilihitaji kushinda au kutoka sare ili kuweza kufuzu katika kundi lake. Ninayo furaha sana kuipongeza Taifa Star kufuzu michuano kuwania kushiriki fainali za kimataifa. Naomba nirudie pia kwenye eneo hili. Ninayo furaha sana kuipongeza Taifa Stars Kufuzu michuano ya kuwania kushiriki fainali za mataifa ya Afrika baada ya kupambana na timu ya taifa ya Algeria huko nchini Algiers. Katika mechi hiyo timu yetu ilitoka suluhu bila bila na kuifanya ipate tiketi ya kuendelea na mashindano hayo. Naipongeza sana timu yetu ya taifa na kuitakia kila la heri katika mashindano yajayo. Nami nitumie fursa hii kuwasihi Watanzania wenzangu tuendelee kuiunga mkono timu yetu ya taifa ili timu yetu ipate hamasa zaidi ya kutuletea ushindi tunaotarajia. Hitimisho, Mheshimiwa Spika, ninapohitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kuwashukuru sana watendaji wote wa serikali ambao wamekuwa chachu kubwa katika kutekeleza masuala ya kitaalamu kwa weledi mkubwa kupitia mipango na ushauri katika kufanikisha shughuli zilizopangwa kwenye mkutano huu. Namshukuru sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo, hasa kwa kuishauri vyema serikali yetu katika kipindi chote cha mkutano huu. Pia namshukuru Katibu wa Bunge na watumishi wote wa Bunge kwa kuhakikisha kwamba wanatupatia huduma nzuri iliyotuwezesha kutekeleza majukumu yetu ipasavyo. Kipekee ni vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi yao nzuri ya kuendelea kusimamia utulivu na amani katika kipindi chote cha Bunge. Nawashukuru sana wanahabari kwa kazi kubwa mlioifanya kuhabarisha wananchi yale yaliokuwa yakijiri kwenye mkutano huu, pamoja na madereva waliotuhudumia wakati wote tukiwa hapa bungeni na tunaotegemea turudishe kwenye maeneo yetu, na tunatarajia, tuna imani Mwenyezi Mungu atatuongoza vyema mpaka kwenye maeneo yetu. Hongera sana na ushukuru sana madereva wetu. Mheshimiwa Spika, niwatakie waheshimiwa wabunge wenzangu safari njema mnaporejea majimboni kwenu. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya njema na nguvu za kutosha kabisa katika kutekeleza wajibu kwa kuwahudumia wananchi kwenye maeneo yetu au kwenye majimbo yenu na maeneo ya uwakilishi mliopewa dhamana ya kuyaongoza. Mheshimiwa Spika, tunatarajia kwamba kati ya tarehe 27 au 28 mwezi huu wa Septemba mwaka huu 2023, kutegemea mwandamo wa mwezi, kutakuwa na siku ya Idi, kutakuwa na siku ya Maulidi. Nitumie fursa hii kuwatakia Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla maadhimisho mema ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya niliyoyatoa kwenye sekta mbalimbali, sasa ninapenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu liahirishwe hadi siku ya Jumanne tarehe 31 mwezi wa 10 2023 saa 3 kamili asubuhi itakapokutana tena katika ukumbi huu hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono na nawaona wabunge watatu tu ndo hawajaunga mkono, naona wanataka kubaki hapa. Asanteni sana, tunaweza kuketi. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waheshimiwa.